Mmefanya mangapi hapo katikati mpaka mnafikia hatua ya kusikilizana kwamba usimpe hiki, usimfanye hiki?
Uchawi wa
Yaani yeye ana mamlaka zaidi kushinda mimi kwenye nyumba yangu. Usipokubali tufanye leo,
unaponya wagonjwa pole
lazima ufanye. Usipofanya, I swear nitakuua.
kimya,
Sawa mume wangu, nimekubali, tufanye tu.
kilio kinatulia.
Shida nini?
Nimeota mpenzi wangu, yani nimeota mume wangu anajua kila kitu na ameniambia kwa kunifokea. Yani ameongea kila kitu mume wangu. Ameniambia kuwa kipindi tunafanya mambo yetu alikuwa dirishani anasikiliza kila kitu.
Sikia mpenzi wangu, hizo ni ndoto tu.
Ila mpenzi wangu, mimi hili swala nalijua kabisa, naona kama ni la kweli, kwa sababu mtu kabisa nifuate ndotoni naongee kila kitu. Hapana mpenzi wangu, mimi nina wasiwasi na hili. Mume wangu anajua kila kitu Steve. Hivi kwa nini unapenda kupuuzia kila kitu?
Mimi sioni kama kuna umuhimu sana wa kuzitilia uzito. Si unanielewa? Afu isitoshe sasa hivi ni usiku mkubwa sana. Hebu tulale. Akisha kucha tutaenda nyumbani. Sawa? Hebu acha hizo habari bana, hizo ni ndoto tu nimekwambia. Si unanielewa? Hamna kitu chochote ambacho anajua mimi nahisi. Tulale, asubuhi kukikucha tutaenda nyumbani. Sawa?
Mimi nitalala mpenzi wangu, ila kwa nini kila kitu unapenda kukipuuzia? Laiti ingekuwa unanisikiliza, tungekuwa hata tukuti na chochote. Mimi na uhakika mume wangu anaelewa kila kitu Steve.
Nipande nyuma yako twende, barabara inajua jina, kofia yako, vumbi la asubuhi na tabasamu la kuiba moyo. Wewe ucheki kwa raha.
Wife. Wife. Ah.
Siri za bodaboda kwenye vumbi la mtaa, wanapekeka wake za watu, nyumba za kulala, mabegi ya usiku Na macho ya woka, kila kona wanajua. Kabla alfajiri, mtaa unavuta pumzi, kila mmoja nasikia maneno yasiyosemwa yanazunguka hapa, wanasikia yote yanayoingia usiku, wanasikia yote lakini hawasemi. Siri za boda boda, siri za boda boda, usiku nawaambia na wao wanabeba. Siri za boda boda, siri za boda boda, moyo unajua yote.
Mona. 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 We Mona, uko wapi? Ndiyo, uko wapi? Eh? Kwa danga lako? Embu achana na hizo habari bana basi, embu nisikilize kwanza. Wewe utaendelea na huyo bwana wako, hebu sikia basi. Yaani shemu hapa nimekuja nimemkuta amelala. Anaonekana pia yupo kwenye dimbwi la mawazo. Fanya urudi basi, embu acha ujinga, eh? Kwa nini unamtesa hivyo mkaka wa watu? Ndiyo, fanya urudi, mimi nipo hapa kwako. Utaharibu. Serious, mimi nakwambia utaharibu, afu utakuja ujutie. Ndio. Fanya haraka basi. Sawa. Atabadilika lini?
Shoga huyo.
Hey, udugu wangu.
Niambie shoga yangu mimi.
Karibu shoga. Karibu.
Asante shoga yangu. Niambie maana umenitoa hai hai kama nimeibiwa.
Binti una hatari wewe. Hivi unajua kuwa mwana una hatari sana wewe? Eh? Hivi unapata wapi ujasiri wa kumwacha mume wako nyumbani na wewe kwenda kwa mchepuko? Eh? Unajisahau eh? Hivi unajua una hatari mwana wewe?
Shoga yangu hatari gani na wewe, hebu acha kunichachafya sasa hizi.
Sio nakuchachafya, mimi nakwambia ukweli. Hivi wewe shoga yangu, huo ujasiri unaupata wapi wa kumwacha mume wako nyumbani muda wote huo upo kwa bwana?
Mimi najua sijui yaani umenitia nini huku shoga yangu, kumbe umenitia huyo Bushoke. Yaani mimi niache kwenda kupata utamu, nimsubirie yeye anipe vitu ambavyo havieleweki. Shoga yangu nimenogewa na utamu mpaka si nimesahau kama nina mume, akili nimechanganyikiwa mwenzako.
Mwana,
Mume wako anakupenda sana. Yaani kiasi kwamba pale namkuta mkaka watu yani amekaa, unajua yupo kwenye dimbwi la mawazo, yani anawaza mke wangu yuko wapi, mke wangu yuko wapi. Afu wewe upo huko unafanya starehe na wanaume wengine wasioeleweka. Mwanaume mwenyewe nani? Boda boda. Anakupa nini? Eh?
Shoga yangu, sio penzi la muda mfupi shoga yangu. Yaani mautamu yamenizidia kiasi cha kwamba mpaka sielewi mtoto wa watu, nimechanganyikiwa. Yaani mume wangu ungekuwa ananipa hivyo muda wote. Haya nini mimi nichomoke? Mume wangu bwana kazidi na yako usimchanganye.
Sawa. Nimemwacha amelala. Yaani lakini hayuko sawa, yani hayuko sawa. Yupo kwenye dimbwi la mawazo. Maana mpaka anaingia natoka yeye yupo pale pale. Yaani ni mtu ambaye yani haeleweki, yani kama unajua badilika basi rafiki yangu, eh? Muonee huruma mkaka watu, mbona anakupenda? Kwani unamfanyia hivyo?
Kwambie shoga yangu. Yaani mimi mwenzako ukinitajia hilo jibu shoke lako na ulitaja wewe. Hakuwa unamtaka. Kama unamtaka sema unisaidie majukumu. Mimi nimenogewa na utamu na bodaboda wangu. Upo shoga? Hebu jaribu kutembea na bodaboda uone utamu wao.
Umepata mwanaume wa Kisukuma, unatakiwa ujue ni vitu gani ambavyo anahitaji kula. Kuna ugali, kuna makande, kuna viazi, kuna miogo. Hivyo ndio vyakula ambavyo utakuwa umpe mwanaume ili awe na nguvu, eh? Haya sasa unaanza kulaumu eti oh, kimoja chali, unaenda kulala na ule bodaboda hali mpaka akaliwe nyuma, inahusu.
Kazi yake kutoa sasampa tu, lakini kwenye mambo ya kitandani wala hana maajabu. Sasa mimi nimefuata hela, nimepata mapenzi. Shoga yangu mimi siwezi. Tena ngoja nikamwangalia sije akanifia bure.
Kwa nataka kuniambia ikitokea mwanamke akahitaji kukusaidia majukumu, utaridhia?
Shoga yangu sikiza nikwambie kitu. Kama kuna mtu yeye ajitokeze tu aje kulamba lolo. Maana hakuna chochote pale. Hata kama kuna watu wengine marafiki zako, hata kama wapo 10 shoga yangu. Wewe walete tu wanisaidie majukumu, maana mimi nimeshachoka mwenzako. Utamu wa boda ushanichanganya shoga yangu. Mambo lele.
Mwana wewe.
Kwa heri shoga yangu.
Kwa heri. Mungu wangu. Yaani ukaka huyu nikimpata mwanake ya Mungu utalia. Hii ni funzo kwa wanandoa wote wale mnawafanyia wanaume zenu hivi.
Habari yako bwana Steve.
Salama, sijui nyumbani.
Cha kwanza kabisa nafurahi umefika mapema sana. Wewe ndio maana nakupenda bodaboda, wewe kwenye familia yangu umekuwa msaada mkubwa sana. Kazini nakuwaga na vichama chama fulani hivi ambavyo mimi na wenzangu tumeviunda kwa ajili ya kusaidiana na mambo mawili matatu. Sasa mimi ndio mwenyekiti wao, na kuna dharura kidogo ambayo tumepata. Kuna mwenzetu ambaye amefiwa na mzazi wake, hivyo inabidi tusafirishe mwili tupeleke mkoani. Sasa jukumu hilo kama mwenyekiti nikaamua kulivaa na kusimamia swala la usafiri na jeneza la kumhifadhia huyo mzazi wake. Na kwa sababu mimi ni mtu wa majukumu kama unavyojua, wewe ndio nakutegemea kwa mambo mawili matatu. Changamka, kabebe hichi, kabebe hichi. Nikasema chap chap, leo ngoja nikupe hii jambo ujue unanisaidiaje. Kile ambacho nahitaji kutoka kwako, nataka uende ukanunue lile jeneza ambalo tutatumia kuhifadhi ule mwili, alafu ukalihifadhi kwako. Lakini itakapofika saa 12 au saa 1, mimi tayari nitakuwa nimeshafika na gari hilo tutalichukua.
Bosi, jeneza.
Au sikiliza Steve, usiogope sana na usiwe mwoga. Wewe ni mwanaume.
Unajua jeneza sio tatizo. Tatizo lipo kwenye kuliweka kwangu.
Au naelewa.
Hii naona kama haijakaa sawa. Kweli naweza nikaenda pale nikachukua, kwa sababu siwezi kukataa, wewe ni bosi wangu. Lakini jeneza likae nyumbani kwangu. Yaani nalitoa dukani naenda kuliweka nyumbani kwangu, hali ya kuwa kwangu hakuna msiba. Hii majirani watanionaje bosi wangu? Sio kwamba nakupandishia sauti, lakini najaribu tu kufikiria kwa macho haraka haraka ya watu jinsi watakavyonitazama pale nyumbani.
Kuna hisia tofauti kidogo ambapo jeneza litakuwa kwako, lakini kile ambacho nataka nikuhakikishie ni kwamba siku ya leo kuna tipu nzuri sana na kutumia 500,000, alafu katika hiyo 500,000 Nunua tu jeneza la 300,000, 200,000 baki nayo.
Kwa sababu ni bosi wangu, naweza nikasema sawa, nitaifanya hiyo kazi. Ila kitu kimoja, naomba isifike hata saa 1.
Usijali, haitofika saa 12. Mimi nadhani saa 12, kabla ya saa 12 hapo kufika saa giza liingie, mimi tayari nitakuwa nimeshapata gari la kusafirisha mwili. Hilo nitakuja straight kwenye nyumba yako, nitalibeba na tutaelekea huko tunakoelekea. Kwa hiyo wewe usijali, beba tu, hifadhi chumbani kwako.
Sawa, haina shida. Nashukuru bosi wangu.
Karibu.
Haya.
Mungu niokoe, Mungu niokoe, nisichukuliwe, nisichukuliwe.